Kulingana na Mohamed Hersi, mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini, mwelekeo wa rais kuwa hoteli zitarejea biashara kama kawaida, anasisitiza kuwa ni hoteli ndogo ndogo humo nchini ambazo huenda zikaruhusishwa, huku akipuzilia kuwa baadhi ya hoteli humo nchini zinatumika kama vituo vya kwarantini na hivyo basi itakuwa vigumu mno kwao kurejea shughuli za kawaida. Akiongezea kuwa Wizara ya Afya ilitoa kafyu na hata kurejea shughuli za kawaida itakuwa ngumu mno, ikikumbukwa kuwa hoteli nyingi zinategemea mikutano kwenye hoteli hizo kama njia ya mapato. Aidha, katibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman amedokeza kuwa kamati katika Wizara ya Afya ingali kukutana kuweka kanuni zitakapofuata jinsi Rais Uhuru Kenyatta alivyopendekeza hapo jana kuwa miongoni mwa hoteli zitarejea shughuli za kawaida.
National Emergency Response Committee on Coronavirus has today met and will be releasing guidelines for partial reopening of eateries and restaurants.
All hotels, 90% of them are closed by the moment. So we are excited because we employ a lot of people. So a lot of staff have taken pay cuts between whichever amount a company wants, pay cuts, salary cuts, and they've also been sent on unpaid leave. And others have just been sent home completely. So we are very excited on this industry. The president's speech yesterday focused on new guidelines which we are waiting from the Ministry of Health on what to do in order to reopen. But for sure, most of these things are very important. Washing hands, you'll have to wash hands when we reopen. Social distancing must be observed in table setups. The restaurant will have to seat fewer people than before. Conferencing will have to have lesser people than they were before. And generally, everywhere will be, we have to observe that all the regulations given.
Haya yanajiri huku wale wanaosambaza vyakula kupitia kulia nyumbani wakitumia baiskeli ikiwa ndivyo mtindo kwa sasa.
Masaa ya delivery imekatwa, like we close around 5 p.m. Although recently tumepatiwa hiyo permit na watu wa health, Jumia Food. We have the permit that allow us to operate past working hours. This one. Yeah, so ukiwa na hii and some papers pia, that is like a pass. So unaweza fanya tu order past 5 until around 8 or 9.
Waendeshaji baiskeli wakisema biashara hiyo kwa sasa imegonga mno.
Si sasa kazi itaongezeka. Kazi itaongezeka na pia watu watakuwa wanapata food virahisi juu unaona hii curfew, ukisahau tu kununua chakula before 7, wewe umelala njaa.
Just to say that we are excited with this directive from the president. We know the economies will jumpstart. We know we employ a lot of people. A lot of people depend on us directly and indirectly. So we are really excited. So I can only wish the hotels and restaurants to brace up.
Kwa sasa wenye mahoteli wana matumaini kuwa wataweza kurudi kufanya biashara kama kawaida pindi ambapo serikali itatoa sheria ambazo zitafuatwa na wenye mahoteli, wafanyikazi na hata wateja wakati huu wa corona. Mercy Milanoi, K24, Nairobi.